Sometimes ananiambia toka umefika hapa saizi una miezi miwili, sijui kuona una nani unafanya mapenzi. Mimi leo nataka nikuletee mwanaume ambaye namtaka mimi uje ufanye naye mapenzi. Nikamwambia mama, mimi hapana, mimi siwezi kufanya mapenzi na mtu ambaye sijampenda. Mimi siwezi kukukatalia wewe, mimi nikuletee mtu hapa kwa sababu najua wewe ni mgeni bado hujazoea. Nikuletee mtu hapa aje kufanya vizuri sana. Fika pale hivyo tulivyokubaliana, nikaanza kuwa natetemeka. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Unajua kitu kama afu upo ugenini, unawaza sijui nimeongeza tatizo hapa, sijui nimepunguza tatizo, sijui. Basi nikasema sasa leo. Sema kwa hiyo vipi sasa? Nikamwambia kwa hiyo unataka leo leo? Hapo tumekubaliana inabidi tupange time. Akasema sawa, ina shida, mimi nimekubaliana na hilo swala. Lakini nakuhakikishia kuanzia leo utaishi kwa amani humu ndani, utaishi kwa raha na furaha zote. Kwa sababu yeye mwanaume na mimi mwanamke, alafu natoka Tanzania na miezi mitatu almost sijafanya chochote, sijaguswa nini. Yo, so itakuwa yani kama bikra fulani hivi ndogo ndogo hivi, itakuwa imekaa poa kinoma yani. Kwa hiyo siku ya siku tukapanga, katoka hapo. Kanipaka madude. Bonge la paka unaambiwa limetoka huku, nakwambia paka jeusi linatoa macho nakwambia.
Haya, Love D, mambo
Poa vipi?
safi, pole.
Asante, nishapoa. Yeah.
Mimi naweza nikasema wewe ni mwanamke jasiri na mwanamke mpambanaji. Nipo sawa?
Sahihi, ni kweli kabisa. Yeah.
Haya, Love D, ni sijakosea kusema labda nusu mwaka tokea labda watu hatuja kuona labda mtandaoni.
Yeah, ni kama miezi 8 hivi. Yeah, nimepotea mtandaoni kidogo kutokana na nilipata dharura, sikuwepo Tanzania. Nilikuwa Kongo. Wenyeji wa Kongo kule wanapaelewa maeneo ya Lubumbashi. Ndo huko nilikuwa, nilipata connection. Kuna mama alinitafuta kwa simu kama ulivyokuwa unaona Fox. Jinsi nyimbo zangu zilivyokuwa zikitembea na pamoja na interview zangu zilivyokuwa zikitembea. Kwa hiyo watu wanafuatilia mitandao mpaka nchi za nje, sehemu tofauti, nchi tofauti. Kwa hiyo akawa amenitafuta for the first time. Sikuamini kwamba nimetafutwa na mtu wa Kongo kwa sababu sikuwa nafikiria hicho kitu. Kwa hiyo alinitafuta kwanza, alianza akatuma SMS WhatsApp, Love D, mambo vipi? Mimi nikajibu poa. Akasema ni yeye Love D au ni meneja wake? Nikamwambia hapana, ni mimi Love D, mimi sina meneja. Niambia okay. Ndo akatuma voice ya kunielekeza kwa kirefu zaidi. Akaniambia Love D, mimi naishi Kongo Lubumbashi. Mimi ni mdada. Nilikuwa nahitaji ni kumanage kwa sababu nimeona kwanza una kipaji, unaweza kuimba, lakini vile vile unajielezea vizuri sana. Alafu nimeona huruma kwa changamoto ambazo nimeziona mtandaoni ambazo umepitia, alafu isitoshe nikiangalia umri wako bado mdogo. Na wish nikusaidie. Je, utakuwa upo tayari? Nikamwambia ya, nitakuwa nipo tayari. Yaani uwe kama meneja wangu wa muziki. Akasema yes. Nikamwambia basi sawa, tunakuaje? Yaani tunafanyaje kazi? Tunajua zile kazi lazima kuwe kuna makubaliano ambayo mtakubaliana na taratibu na jinsi ya kufanya kazi. Akanambia itabidi ni kufuate tuje wote huku. Yaani uhamie huku. Inawezekana kutoka Tanzania ukaishi Kongo. Nikafikiria, nikajiuliza, sina familia ambayo inanitegemea, zaidi ya wazazi wangu, ndugu zangu nini, niko mwenyewe najitegemea. Kwa hiyo nina uhuru, naweza nikatoka nikaenda nchi ya aina yoyote na nikafanya maisha, kwa sababu mimi ni kijana ambaye najitafutia maisha, sikuweza kukataa kwa kweli. Baada ya kukubaliana mimi nitoke Tanzania niende Kongo, ilibidi yeye afanye mchakato wa kuja huku kwa sababu sikuweza kumwamini kwa haraka. Ilibidi nimwambie mimi kusema wewe utume labda nauli nini, mimi niandae passport na nini, itakuwa kama kuna uzito kidogo. Kwa hiyo labda unifate, kwa sababu alafu ni mwanamke, kumwamini mwanamke mwenzako inakuwa kidogo pana uzito, kwa sababu siku hizi hadi wanawake wamekuwa sio watu wazuri kivile. Basi alikubali, akapanga siku kama wiki tu mbele. Alipopanga kama wiki mbele, kweli akawa amefika Tanzania. Baada ya kufika Tanzania, kwa sababu nilimuelekeza mimi naishi Dar es Salaam Kinondoni. Niambia Kinondoni sehemu gani? Nikamwambia mimi nipo tu Mkwajuni, sipo mbali wala nini. Mkwajuni tu hapa. Basi akasema basi poa, mimi naweza kuchukua taxi nikaja mpaka huko ambako uliko.
Basi tukakubaliana, basi poa. Kweli mimi sikuamini. Yaani nilikuwa naongea naye lakini ile hali ya mimi kumwamini kwamba huyu yuko yani nani ana moyo, yani ni mkweli. Kweli atakuja na nini? Naona kama maigizo fulani au kama ndoto fulani. Kweli nilishangaa, niambia tumeshafika hapa, dereva ananiambia hapa ni Mkwajuni Kinondoni, na kweli kibao kimeandikwa pale. Nikamwambia basi sawa, sasa sijui nimuelekeze aweze kufika huku. Nikawa nimemuelekeza akawa ameweza kufika nilipo sasa. Nilipofika kweli nilimuona ni mama mwenye heshima, mama mwenye upendo, mwenye amani, anachangamka na alinipenda sana. Akasema nakuona tu mtandaoni, nashukuru sana Love D, leo nimekuona live. Nashukuru sana, nimependa ukarimu wako, nimependa ucheshi wako, nimependa jinsi unavyojituma, unaonekana ni mwanamke shujaa, mpambanaji. Nimevutiwa nije nikuchukue kwa jinsi unavyojituma, nimevutiwa nije nikufuate ili nikakusaidie kupitia mziki wako, changamoto zako zote ili ziweze kupungua. Nikashukuru Mungu, nikasema nimeokota dodo mpelani. Sijategemea afu ni mwanamke. Na kweli hata alivyokaa hizo ndani ya siku 2-3 zile tukiwa tunaandaa passport na nini na maandalizi yangu, alikuwa anaonyesha ni mama mwenye huruma, ni mama mwenye upendo, hana mambo mengi, yuko vizuri kiufupi, yani anashawishi. Kweli nimekaa naye nyumbani na baadaye tuliweza kufanikiwa, tukaweza kuondoka. Tumeondoka mpaka tukafika kule, tulifika mida kwa kama ni usiku kwa kule. Sasa sijajua kwa huko Tanzania inakuwa ni muda gani, kwa sababu Kongo na huku kuna tofauti kidogo tu, sio sana. Tulivyofika kule tukalala. Asubuhi yake akaniambia Love D njoo. Akaniita pale sebleni. Alivyoniita akaniambia Love D.
Hapa alikaa siku ngapi? Labda ulikaa naye siku ngapi baada ya kuja hapa Tanzania na wewe ukakubaliana kwamba mwende kule, na masuala ya passport, sijui masuala ya nini yote kuhusiana na kwenda nchi za tofauti na wewe ambao umezaliwa, ilikuwaje? Tunataka tufahamu hiyo movement.
Alikaa kama siku 5 kwa sababu kulikuwa kuna maandalizi ambayo anayafanya. Kama hivyo si unajua passport nilikuwa sina. Kuna taratibu za kuandaa ile passport nini. Kwa hiyo kama wiki inaweza ikafika ndo tukawa tumeweza kuondoka. Lakini before kuna rafiki yangu alinishauri akaniambia Love D, unakurupuka tu unaondoka na wakati we ni mwanadamu, hutaki kuaga familia yako? Nikajifikiria nikisema niage nyumbani labda wanaweza wakaona kama naenda nchi ya nje, labda wakahofu, wakawa na wasiwasi na mimi wakanikatalia. Si unajua sisi wa Tanzania tukiambiwa nje masikio yanasimamaga sana. Yaani tunakuwa tuna ile muhu na haraka ya kwenda kufika ile sehemu ya tukio bila kujua labda huku nyuma kitatokea nini au mbele ya safari nini kitanikuta. Kwa hiyo ni kweli sikuweza kumwaga mtu wala sikuweza kumjulisha mtu taarifa yoyote ya kwamba mimi naenda wapi, lakini nilijichukulia maamuzi kwa sababu niko na maisha yangu, najitegemea maisha. Sikuwa na wasiwasi. Na tulivyofika kule, mama wa watu aliniita. Baada ya kuniita akaniambia Love D, napenda sana unavyojituma, napenda sana jinsi unavyopambana. Ni mtoto wa kike afu una umri mdogo sana. Nilikuwa nakuona hivi kwenye mtandao, nilikuwa nakuchukulia kama ni mkubwa, lakini nimekuona live ni mtoto mdogo sana. Mimi nahitaji kweli kukusaidia, lakini nilikupenda uwe mfanyakazi wa nyumbani tu kama kazi za ndani. Ikitokea tumeenda tumewezana vizuri, nitakusaidia pia mziki. Nikashangaa sana kwa sababu first time aliniambia kwamba ananichukua kama meneja. Sasa baada ya kufika kule nikaona ananiambia kwamba anahitaji niwe kama mfanyakazi, anaenjoy tu kuniona, anaenjoy, yani kanipenda. Kwa hiyo atanilipa pesa yoyote ambayo nitakuwa nahitaji. Kwa haraka haraka mimi nikasema sasa hapa nifanyeje? Na nikiangalia vitu vyote, mizigo yote, yani kiufupi kila kitu, si mambo ya passport, mambo ya nini, ni yeye mwenyewe ndo alikuwa amevimiliki hivyo vitu. Kwa hiyo akasema usijali, utakaa kama nyumbani na utaenjoy life sana. Na nadhani hata kama utarudi Tanzania utakuwa umepata hela nyingi ya kufanya mziki wako, na mimi nitaendelea kuwa na kusupport kwa kiasi ambacho ninacho. Nikasema Kongo hiyo, nikasema basi sawa kama ni hivyo, lakini sio kwamba nimeridhika.
Kongo hiyo.
Kutokana ile hali imeshatokea ikabidi nikabiliane nayo, ila haikuwa kuwa nimependa. Basi Nikaanza pale, tukaanza kuwa nafanya kazi, lakini kitu ambacho kilinishangaza, yule mama alibadilika sana, tofauti ambavyo nilikuwa nikimfahamu. Yule mama alianza kuwa ananitesa sana. Kwanza chakula, mimi nilikuwa nakula chakula kimelala siku 2 mpaka siku 3. Ila nikasema kwa hiyo huyu mama alivyoona
Hebu sasa hapo tuweke sawa. Mimi bado najiuliza kwamba kwa nini sasa ghafla mtu amekwambia tu nimekupenda kwa ajili ya kazi za ndani na sio kazi za mziki au kazi ambazo alikwambia wewe alikushawishi uende huko Kongo. Bado sijakaa sawa hapo. Kwaje na wewe ukakubali tu chap kwamba je, ulikuwa na muonekano kweli wa kufanya kazi za ndani au ni vipi?
Hapana, sikukubali haraka labda kwamba eti nina muonekano. Kwa sababu mimi kwanza sijawahi kufanya kazi za ndani. Mimi sijawahi, kwa sababu sisi kwetu maisha yetu sio magumu. Tuna maisha mazuri kiukweli. Sisi ndio huwa tunaweka wafanya kazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka kufanya kazi za ndani afu nikijiangalia Love D, superstar, msanii, nilikuwa kwa kweli inanipa ugumu, ila nilishindwa jinsi ya kufanya kutokana pesa anayo yeye. Yani pesa ya kuweza kunirudisha Tanzania ipo kwake. Yani yeye ndo anayeamua kutoa. Alafu kitu kingine passport nini, vitu vingi amezuia anavyo yeye. Kwa hiyo ilinipelekea nifanye kwa muda ili nimridhishe. Na kutokana ilichangia nilivyoona kwamba huyu mama yuko vizuri. Ana roho nzuri, mkarimu, mcheshi. Kwa hiyo nikasema jinsi alivyo mcheshi na mimi nilivyo mcheshi, naona tutaendana tu na tutakuwa sawa. Kwa hiyo sikujua kama yule mama angeweza kubadilika. Kwa hiyo kumbe yule mama alikuwa hana roho nzuri. Tabia yake haikuwa nzuri kwa upande wangu. Ndani ya siku 3 tu alianza kuwa ananitesa, ikiwemo kuninyima chakula, yani kunipa chakula kilicholala. Sijawahi kunyimwa eti labda nisile kabisa, ila
Eti chakula ulikuwa unapika mwenyewe?
chakula unapika mwenyewe kinabaki. Si unajua kuna ile kupika chakula ukala alafu chakula kikabakia, mnaweka kwenye friji. Kwa hiyo unaweza kukuta chakula kwenye friji hata cha siku 2 3 unakula wewe chakula cha baridi. Yeye ukishapika unaweka kwenye poti, na maana ukitaka kumega chakula anakwambia hapana, chakula kipo kwenye friji. Kwenye friji ukienda kufungua unakuta labda ugali wa jana au wali wa juzi, ndio unaangalia utakula wali au utakula ugali ambao umelala jana. Kwa hiyo unaangalia unaona kidogo wali afadhali ukilala hata siku 2 kidogo unalika. Ugali mwenzangu wa baridi. Basi ndio hivyo ikawa inaenda enda. Hamna kukaa kwenye masofa, kaa chini. Yaani pale still room pale. Kifua. Kukaa chini. Yaani ukikaa hivi, kaa chini. Sasa nikae chini unashindwa. Sasa nikae chini bila sababu. Kae chini kuna nini? Kwa hiyo unaamua ukae chini tu umridhishe, kwa sababu mwanaume alikuwa anashinda kazini, yeye alikuwa mara nyingi yuko pale. Basi na kweli imeendaenda ile hali, mateso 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 mateso. Kuamka ni kuamka saa 10. Kifua. Kuamka unaamka saa 10, unafanya kazi zako zote, yani unajitahidi, unachangamka, watoto wake unawaandaa, lakini anaona bado hufanyi kazi. Yani sio kuna binadamu wa design gani katika hii dunia. Yani unaweza ukafanya kitu kwa kujituma ukitegemea anakuja anakusifia, alafu ukishangaa akija anasema yani hapa ndo unaona umefanya kazi mwenyewe, umechangamka kweli, yani mpaka jasho, si ndio? Kwa ile hali pia ilikuwa inatokea tokea mateso. Nilivyoona mimi kazidi mateso vile, kuninunia, si nini na nini, nikaona da, huyu sasa nifanyeje? Sorry, kifua kama
Pole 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 pole.
Shukrani. Nilivyoona kazidi mateso, at sometimes ananiambia toka umefika hapa saizi una miezi 2, sijui kuona una nani unafanya mapenzi. Mimi leo nataka nikuletee mwanaume ambaye namtaka mimi uje ufanye naye mapenzi. Nikamwambia mama, mimi hapana, mimi siwezi kufanya mapenzi na mtu ambaye sijampenda. Na mimi wewe nilikusikia kwenye interview nyingi unapenda wanaume. Nikapenda hapana, sio kweli. Sio kweli. Au ni changamoto tu? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unaweza kukaa hivi hivi? Nikamwambia ndio. Unaongea kweli kutoka moyoni au unaongea unaniogopa? Nikamwambia hapana, mimi sio kwa nakuogopa. Mimi siwezi kukukatalia. Wewe mimi nikuletee mtu hapa kwa sababu najua wewe ni mgeni bado hujazoea. Nikuletee mtu hapa aje kufanya vizuri sana. Nikamwambia hapana, sio mimi, siwezi. Basi akasema kama uogopi sawa, lakini nilikuwa tu nakuonea huruma. Huenda kwa hizi miezi 2 iliyokaa inawezekana haupo sawa. Basi mimi nilivyoona akaanza kuniletea dharau vile, mateso mateso, afa anajikuta mkali, kisa mimi nimeenda kule, alafu ni yeye mwenyewe ndo amenishawishi.
Ukitaka kurudi labda kutokana labda sio malengo yako labda kwenda kufanya kazi za ndani, kazi hizo ambazo labda yeye ndo amekwambia ufanye kazi hizi afu baadaye ndo akusimamia kwenye swala zako la muziki.
Kurudi nilikuwa nataka, ila kilichokuwa kinagomba mimi nisiweze kurudi, kwa sababu ufanye maamuzi unayo hela, ufanye maamuzi passport upo nayo mwenyewe, kila kitu kipo kwake. Yaani wewe ukiamka asubuhi unafanya shughuli zako, kisha kula ukalale. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukashindwa kufanya maamuzi kutokana na uwezo au na hali ambayo upo nayo kwa wakati ule. Basi mimi nilivyoona yule mama amezidi kunipanda kichwani, alafu kitu ambacho sipendi mimi mtu kunipanda kichwani, alafu mimi ni mjanja, najitambua, najielewa. Nikasema hapa za kushauriwa ongeza na zako, za kuzaliwa nazo ongeza na za kwako kichwani mwako. Nikasema sijui, kwa sababu sijawahi kukaa hivi pamoja na mwanaume wake hivi tukaongea tukapiga story nini. Kwanza ana wivu, mwanaume wake akifika tu umekaa tu hapo, nyanyuka uende ndani huko. Umenielewa? Kuna zile hali anafoka. Kwanza hajiamini. Ni mwanamke ambaye alikuwa hajiamini, yani anahisi kwamba mimi nitatongozwa na yule mwanaume wake. Umenielewa? Wakati yeye ni mweupe. Sasa sijajua mwanaume wake mpaka amemuoa yeye mweupe kwamba atahitaji mtu mweusi, sijajua. Hofu tu ile. Si unajua sisi wadada kwa kutokujiamini. Sijui tu kanizidi, sijui vipi. Basi I'm sorry. Kifua. Basi hiyo siku nikasema hivi, kwa nini wanaume si wadhaifu? Hivi kwa nini nisitembee na mume wake? Nishatembea na mume wake, labda huenda nikapata msaada kwa haraka au haya matatizo yakaisha. Ni solve tatizo. Unajua mwanadamu unavyokutwa na kitu ndivyo unavyozungusha kichwa ufanye nini lile tatizo ulokuwa nalo kwa wakati ule liweze kufanya nini? Kuondoka. Basi nikasema okay, kwa sababu sijapata time ya kuongea naye hata siku toka nimefika, niko tu hapa nafanya shughuli zao na nini. Mwanaume mara nyingi hivyo, ila najua ipo siku tu. Basi nimekaa kama wiki mbili hivi, kulikuwa kuna shughuli kwao yule mwanamke, kuna mtoto wa dada yake alikuwa anaolewa. Sasa baada ya kuwa anaolewa inabidi aende kama mama mdogo. Basi akajiandaa akawa ameondoka. Baada ya kuondoka hiyo siku, kwa sababu alikuwa anarudi kesho yake, mwanaume alirudi na mapema. Basi vipi, safi, mbona haupo sawa, hauna raha, sio yule ninayekujua wa mtandaoni. Love D, mimi nakuelewa, wewe ni mwongeaji sana, alafu mcheshi sana nini, lakini
Kumbe mume wake alikuwa anakufahamu.
ya kumbe agizo lilitoka kwa mumewe kuja kunifuata mimi kwamba niende nikakae pale. Yani wao walinipenda yeye na mume wake, kwamba mimi wamependa ucheshi wangu jinsi nilivyo, wanaoishi nikikaa pale itapendeza kinoma. Kwa hiyo mwanaume alikuwa ananifahamu, ila mwanaume alikuwa anashindwa kukaa karibu na mimi kutokana anahofia mke wake anaweza akafanya nini, akaleta hali fulani ya wivu au wakakosa maelewano ndani. Kama unavyojua mambo ya mke na mume wanakuwaga na zile hali fulani za wivu. Basi mimi nakujua Love D ni mcheshi mtandaoni, uko na furaha muda wote, uko vizuri sana, lakini toka umekuja hapa kwa kweli haupo sawa, sio kama ninavyokujua. Nikamwambia kwa nini? No, naomba tu niambie nini ambacho labda mwanamke wangu anafanya au labda hujapendezwa na nini nini zile. Basi mimi nikamwambia naona kama nikikwambia unaweza ukaja ukamwambia afu nikaongeza tatizo. No, naomba uniambie, inawezekana ukaniambia ukawa umepunguza tatizo ukapata msaada kwa maana moja ama nyingine. Unajua nyinyi wanawake roho zenu tofauti na sisi wanaume. Kwa hiyo nikaona basi nikabidi nimwadisie hapa kuna 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi, na kama unafuatilia hujawahi kuja hata siku moja ukakuta nimekaa kwenye sofa. Kweli si kweli? Ni chini, na huwa nikikuona nimeshaambiwa niondoke nikalale kwa sababu naweza ukashawishika. Akashangaa sana baada ya kuongea vile, akasema nimeshangazwa sana, sikutegemea kama ningesikia kitu kama hichi kutoka kwako, lakini nakuahidi mimi nilikupenda sana na nitazidi kukupenda, napenda, nataka tuwe wapenzi, nitakusaidia kuanzia mziki mpaka hatua ya wewe kurudi Tanzania, na nitaendelea kukusaidia pia kukuhudumia, ila unisaidie, ombi langu nikubalie, niwe karibu na wewe.
Mimi nikajifikiria, nikasema nikitembea na mwanaume wake, nikishikwa siku za mwizi si 40 jamani. Nikishikwa je, itakuwaje? Sitakuwa nimeongeza tatizo. Nasema ninatatua tatizo, sio nitakuwa ninaongeza tena. Da, akasema okay. Nikamwambia basi nipe time nitakujibu. Akasema yani hii time ya leo ndo ya kujibiana mambo mengi, kwa sababu ikizidi hapo sidhani time itakuwa ya moja moja sana. Ila wewe ukikubali mimi nitajua nafanya fanyaje. Na hapa unatoka unaenda, tunaenda sehemu tunapumzika. Mimi najua mimi ni mwanaume na ni mjanja, naweza kufanya vitu vingi. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi nimekubaliana, ila unisaidie, mimi nahitaji tu nirudi nyumbani Tanzania. Akaniambia kwenu utarudi, ila naomba ukaekae kwanza kidogo, kwenu utarudi. Basi sawa sawa. Kweli akaniambia kuanzia leo utakuwa na furaha sana katika hii nyumba. Mimi najua nafanya nini, nitamdhibiti.
Nyumba ilikuwa ni aina gani? Kwa sababu tunafahamu mazingira ya Kongo na watu wafanya biashara wa huko jinsi gani walivyokuwa, au matajiri wa huko wanakuwa vipi?
Nyumba ni nzuri, ni kubwa, haki ya Mungu ni ghorofa moja. Nyumba imepanda ghorofa moja juu yani. Yaani nyumba ni nzuri kwa kweli. Yaani ukifika pale utamani kutoka kwa sababu mandhari, mazingira yanakuvutia, mtu yoyote huwezi kukaa, huwezi kuenjoy. Si unajua watu wakiwa mabosi wanakuwa wanatengeneza nyumba zao vizuri, mazingira ya ndani pia vizuri.
Pole pole.
Upepo upepo. Basi fika pale hivyo tulivyokubaliana, nikaanza kuwa natetemeka. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Unajua kitu kama afu upo ugenini, unawaza sijui nimeongeza tatizo hapa, sijui nimepunguza tatizo, sijui. Basi akasema sasa leo. Sema kwa hiyo vipi sasa? Nikamwambia kwa hiyo unataka leo leo? Hapo tumekubaliana inabidi tupange time. Akasema sawa, ina shida, mimi nimekubaliana na hilo swala. Lakini nakuhakikishia kuanzia leo utaishi kwa amani humu ndani, utaishi kwa raha na furaha zote. Nitakutetea na nitapambana kuhakikisha wewe unakula chakula cha moto na sio cha baridi tena. Akasema kweli, yeye haya basi sawa.
Kwani ukiwa unapika, kwa mfano si ndio unapika mwenyewe? Wewe ndio kwa sasa ina maana wewe ndio mdada wa kazi mle ndani. Ina maana ulikuwa unapika mwenyewe. Kwa nini usile chakula jikoni, labda useme basi nile chakula cha moto, uonje wakati unaonja? Kwa nini ule chakula cha baridi tena? Bado hapo hatujakaa sawa. Na ndani jumla mlikuwa mnaishi wangapi?
Ndani jumla tulikuwa tunaishi watu watano ya, kwa sababu mke, mume, mimi watatu na wana watoto wawili. Kwa hiyo kupika na kuonja ni jambo la kawaida. Sasa ukionja ndio umekula, tofauti, kwa sababu kuna kuonja huko jikoni na kuna kula umeshamaliza kupika, unahitaji ukae sehemu moja ule ushibe, tofauti, vitu viwili tofauti. Yeah. Kwa hiyo tukawa kweli tumekubaliana na kweli kuanzia hapo akaongea naye huyu binti ameniambia hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Sihitaji nisikie tena malalamiko kutoka kwake. Nitakaposikia malalamiko ya design hiyo basi utaondoka wewe, huyu binti atabaki anifanyie tu mikazi kama itashindikana kuishi naye vizuri, kwa sababu tumemchukua kwa wema, tumemchukua Tanzania na umemfuata wewe mwenyewe. Na huyu binti hana tatizo, ni mcheshi, yuko vizuri, na isitoshe hata kazi za nyumbani anajituma. Na isitoshe hata kazi za nyumbani binti namuona yuko vizuri, anajituma, ana heshima, yuko vizuri, ana kila sifa. Kwa nini unamfanyia hivi? Nimepata malalamiko yako, ila naomba please, sio kwa kuwa nimeongea hivyo, baada ya kutoka nyuma huku ukianzisha vituko, nikirudi nitaka nizungumze naye tena nijue tatizo limekwisha au linaendelea. Umenielewa? Basi baada ya bosi kusema vile, kwa kweli niliona utofauti. Ameanza kuwa vizuri kweli, lakini sio kivile, ila ananuna nuna, ila silishi vyakula vya jana. Hata kwenye sofa najaribu kukaa nione tanikataza au ataniambiaje, nakaa naona na enjoy to life. Nikasema safi sana, lakini nimeshaambiwa kwamba ahadi yangu ni hiyo, kwamba baada ya kutetewa vile itabidi mimi nifanye nini, nitoke naye kimahusiano, ili unajua wanaume hawasaidiagi bure bure, eh? Wanataka kukusaidia na wewe umpe chochote kitu. Kwa hiyo basi nikasema okay sawa, sio mbaya, kwa sababu yeye mwanaume na mimi mwanamke, alafu natoka Tanzania na miezi mitatu almost sijafanya chochote, sijaguswa nini. Yo, so itakuwa yani kama bikra fulani hivi ndogo ndogo hivi, itakuwa imekaa poa kinoma yani. Kwa hiyo siku ya siku tukapanga, akasema leo mimi natoka kidogo, Ila naomba nikafanye shopping nimnunulie nguo bibie, toka kaja hana nguo nzuri. Nguo zake ni hizo hizo tu, hizo hizo tu. Nataka avae nguo nzuri na muonekano mzuri zaidi ya hizo ambazo anazo. Mwanamke hawezi kugomba kwa sababu mwanaume ndio kichwa cha familia. Yaani ukishaongeleshwa na mwanaume hivi pa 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 pa, kama mwanamke hata wewe una amri vipi kwa mwanamume wako, lazima ushuke kidogo msikilize kwanza mume naye anasemaje. Kwa hiyo akasema okay, mpaka saa ngapi atakuwa karudi? Sio muda mrefu, ni kumnunulia nguo faster na wahi kurudi namrudisha. Akasema basi sawa, acha amefanya kila kitu hapa kwa sababu mimi leo najisikia vibaya. Kweli nikachangamshwa, kwa nikachangamsha kazi kama kawaida yangu, nikamaliza, tukala kabisa chakula mshiba fresh kabisa. Sema okay, tunaweza kuondoka. Tukaondoka, nikaingia kwenye gari yake, tukaondoka. Sasa tuliondoka hoteli. Ya, hatukuondoka sisi kununua nguo, baadaye ndo alipita tukanunua nguo na nini, tukafanya mapenzi. Kwa kweli alifurahi mwenyewe, alienjoy, akasema da, mbona Tanzania mko vizuri namna hii. Ah, afa alikuwa anakunyanyasa nyanyasa, kumbe mwanamke wa kuishi ndani kabisa wewe ukaheshimika. Ah, alikuwa anasikitika mwenyewe, nikamwambia ndio hivyo, unajua sisi tunapotolewa nchi za nje watu wanateseka. Unajua Watanzania wanateseka sana wakienda nje, ila mtu akisikia nje masikio yanamsimama, anaona ngoja niende nje nikabadilishe mazingira. Lakini kule nje pazuri una connection ya mwenyeji wako, rafiki yako, ndugu yako wa karibu, ndo utapaona pazuri. Lakini ukiwa tu unaenda unakurupuka, hapajakaa fit sana. Kwa hiyo baada ya hapo tulirudi na akawa sasa yule, si unajua wanaume jinsi walivyo, wanakuanga na hali fulani, wanaanza kuonyesha uhalisia fulani wa mapenzi ya kukupenda zaidi. Sometimes yeah, baada ya kufanya hiyo mara moja, na mimi nilifanya hiyo nisaidiwe, sio kuwa labda nilimpenda, no, wala tu ilikuwa sio type yangu wala nini, ila niliona tu kwa sababu nishakuwa katika mazingira kama yale, je, nifanye kitu, jiongeze.
Mchanganya siku moja.
Wakwambia huyu mdada jiongeze kichwani mwako humo, tunaelewa. Kwa hiyo sasa nilivyorudi akawa anaendelea kuwa na nafasi. Sometimes pumzika, mfanye sana kazi. Sasa pumzika, kazi ilobaki hiyo anafanya nani? Mimi nimechoka tu, ni sasa hivi sikuelewi. Pumzika, pumzika, pumzika nani? Nakaja kufanya kazi. Sasa nalipwa pesa. Kwanza nilibadilishwa, nikawa nalipwa zaidi ya hela ambayo tulikuta tumekubaliana hapo awali.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Kwa Tanzania huku ni kama 400,000 kwa pesa ya Tanzania. Inasoma kama 400,000 vile. Kwa sababu mwanzo nilipofika nilikuwa nalipwa 250,000 ya Kitanzania kwa mfano. Ila baadaye baada ya kuanza kuwa na boss, sasa bosi akaona anisaidia, ni support, maana ni kusapotiwa, maana mdada ukisha nani vile anakusaidia tu kama vile mwanamke wake upande mwingine. So umeelewa eh? Basi kaendaenda akaniambia sasa kuna siku tena tulisahau viatu, binti hana viatu, sijui binti hana nini, inabidi tutoke aende akapate tena kiatu. Kweli sikio mashallah alinunua nguo nzuri, sijawahi kuvaa nguo nzuri kama zile. Kusema na ukweli wa Mungu, uongo dhambi, yani ni nguo ambazo zilikuwa nzuri, nguo za gharama. Nishawahi kuvaa nguo ya 200,000 3,000, sijawahi. Ndio kwanza first time nilivaa nikiwa kule. Nguo ya 200,000, 300,000.
Unajua kule watu kule wanapenda sana kuvaa.
Yeah, wanapenda kuvaa, wanapenda kula, wanapenda kupendeza. Yaani wanataka ukitoka mtoto kachomoka mule mule, sio mtoto aeleweki, no, hawapendi. Basi siku akasema leo ndaende akachukua kiatu kizuri, apite saluni, apendeze swini. Naanza kubadilishwa tena kama mama mwenye mji, natoka kwenye houseboy au garage houseboy. Nakuwa kwenye mama kama mwenye mji fulani, nimedamshi. Ukiniona tu asubuhi ukiniona, love D salute, umedamshi mama eh? Basi nikaenda kweli kama kawaida yake, tukaenda hoteli, tukaenjoy. Na mimi vile ninajua nikiona mwanaume amenielewa na ananipenda ananisaidia, sivungi. Nikifanya mapenzi nafanya kweli, napenda kwa romantic nini na mpetipeti na mapenzi napenda kwa kweli, nikimpenda mtu nampenda. Kwa hiyo nikajitahidi kufanya kitu kizuri, kumpenda, kumfurahisha, kumuonyesha heshima, lakini kama baba vile vile natulia kwenye ubaba, nisitoke nje ya ubaba. Basi alipofika pale tukarudi, akasema sasa nikwambie kitu. Nikamwambia niambie.
Sasa hivi tutafute mfanyakazi mwingine. Mimi nataka wewe uwe unapumzika zaidi. Nikamwambia no, ukitafuta mfanyakazi mwingine itakuwa tatizo. Naomba niendelee tu kuwa kama mfanyakazi, nisimame pati yangu ya ufanyakazi, ili mradi saizi na enjoy. Napendeza, nanenepa, mtoto na shine. Kwa kweli nimeridhika roho yangu, nitakaa tu, sina roho mbaya. Muda wote ukitaka niende Tanzania nitaondoka. Sema basi okay. Kama basi vipi kuhusu mziki wangu? Mziki nitakusaidia sana. Pesa utaenda kusaidika sana Tanzania. Basi poa. Tumeendelea. Mwanaume akawa sometimes tulikuwa tuli pamoja. Tukaanza kuwa tunakula pamoja hivi meza watu watatu. Nilishasahau kukaa hivi mnakula mwanaume, mwanamke, mwanamke. Yaani kama mtu ameoa bi mkubwa na bi mdogo, mnakaa hivi mnakula chakula pamoja nini. Sasa unakuta sometimes mnaweza mkawa mnakula nini, kuna zile ishara mara amechukua kamguu kakufanya fanya hivi. Yaani kuna zile ishara mimi sizipendagi sana kivile kwa sababu zinamfanya mtu anagundua haraka tukio lenu. Yaani kuna ishara sometimes anaweza akakuangalia kwa mapozi fulani. Unajua watu mkiwa wapenzi kuna hali inabadilika usoni, hata kuangaliana hivi na kwa kuna aibu inaingia kwenye tofauti na mwanzo unamkazia macho hivi ndaa. Lakini ukishaona kuna situation fulani mtu kaanza kuna kitu hapo kinaendelea. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa kuna siku mwanamke wake, sio ni yeye alifanya research tu au ilikuwaje? Kwa sababu siku hiyo alimwambia mume wake, mimi natoka, nimepata dharura nyumbani, nimepigiwa simu kuna dharura. Dharura gani? Akamueleza wenyewe, kama unavyojua mke na mume ndani wanaelezana dharura zao za msingi. Basi akawa amepewa ruksa ya kuweza kutoka. Alivyopewa ruksa ya kutoka, sema leo hatutatoka na sisi, leo tutakuwa hapa hapa. Basi kwanza tulitoka hapo, kuna ile nyumba kwa chini kuna swimming pool, tukaenda tukaogelea kwanza. Yaani nilianza kuwa kama katoto fulani hivi kakishua zaidi yani. Si unajua zile
Kipindi hicho watoto wake wako wapi sasa? Nyie mkiwa mna enjoy huko kwenye swim.
alikuwa anabeba watoto kwa sababu mwanzo alikuwa anamwacha yule mdogo kabisa. Kana akamwambia mdogo anasumbua analia sana mbebe. Si unajua mwanaume anaweza kaongea sababu mwanangu sitaki abaki, anajifanya ana kamsimamo fulani kumbe kuna kitu. Basi. Basi tukatoka pale. Kaogelea, naogelea swimming pool, mnajigeuza nyie, mnafanya mnavyoweza. Unasikia raha, unajua unasema ah, jamani dunia ingekuwa hivi si raha. Basi nimetoka pale sasa, tukapanda juu, tukaenda kulala sasa, tukaingia ndani kwa mida ya saa 12 kwenda saa 1, kwa sababu yule alisema atarudi kesho asubuhi. Sasa sijui vimekuwaje, mwenzetu tunamuona saa 4 tu karudi. Kongo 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 kongo. Mlinzi. Sasa tujasikia tupo juu kabisa kule gorofani, hatujasikia. Basi akaja. Tumefumaniwa hivi, tunashiriki mapenzi wenyewe. Yaani kwanza tulikuwa hata hatujamuona kwa sababu ule mlango, yani jinsi ulivyo ule mlango hauna kelele, yani mtu kama hujaufunga hivi, mtu anaweza kama hujaweka na nini funguo ile hujafunga hivi, mtu anaweza kafungua hivi, sijui ukoje, uko silent sana. Mtu anaweza akafungua hivi pap, afa kawaangalieni nyinyi hamjamuona, nyinyi mnaendelea na shughuli zenu. Yule mwanamke alistaajabu, mwanamke wa kidogo azimie ilikuwa varangati la maana. Sasa ikawa mishemishe, unajua ile mpishe ya hali kama ile. Mimi naona aibu, chupi mkononi, mbio unaambiwa. Sasa nakimbilia wapi? Kuna mtu ananijua kule? Jibu hapana. Nikasema sasa hapa nifanyeje hapa? Nikasema mimi niende chumbani mwangu mle ambapo niliandaliwa kulala, nikafunge mlango. Wataniua hawa, ataniua huyu mwanamke. Basi huku sasa ugomvi. Naondoka. Kumbe ndio maana mara hivi nilifanya hivi makusudi, sikuwa hata na dharura, nimetaka kujua tu, mara mtu ani out, mara mfanye hivi, mambo mengi. Saizi binti kawa anavaa nguo hadi ya 300,000, sijui laki ngapi, sijui pesa imekuwa nyingi sana, sijui dola ngapi kule wanatumia tumia na dola, sijui nini. Anahima kwambia juu juu leo. Nikasema Mungu wangu, nilisema siku za mwezi 40 nimeyakanyaga. Nimeyakanyaga kweli, sio masiala, kwa sababu mwanamke yuko spidi. Hai. Basi mimi naondoka.
Mke wangu anambembeleza, mdomo bembelezaji wenyewe ule kama wa mdomoni, sio wa moyoni, ile mtu unaona kabisa yuko anaumia nini, anapiga hata na magoti, I'm sorry mke wangu, sijui nini, tulee watoto nini, zile hazipo. Kwa hiyo umeamua kuondoka, sawa bwana. Sasa mtu subelizia hivyo. Yaani kuna ile ubembelezaji fulani mtu unajua kabisa hapa hayuko ile kawaida yani. Basi mwanamke yule akawa kasusa, kaondoka kwao. Kuondoka kwao sasa mimi sasa ndo nimebakia. Sasa nikasema sasa hapa sasa uwanja umebakia wangu. Afe kuku, afe bata, mpaka kieleweke. Umenielewa mpaka hapo? Sasa problem ilivyokuja nilifurahi, sasa uwanja ni wangu, naona nitaenjoy naishi. Hey, mapesa yote hata niwekea mimi hapa. Sasa problem ilikuja kwamba kuja kuangalia yule mwanamke ameondoka na vitambulisho vyangu na pamoja na passport nini kabeba, kaondoka navyo. Naondoka vipi? Ndio changamoto iliyonikuta hapo. Nikasema hapa nitakoma. Basi tukaanza kuishi kama mke na mume, napika, anakula. Penzi la moto. Mimi nataka nikuoe, sijui tuende Tanzania, nikuoe, sijui nilikuwa simpendi, nikaanza kumpenda. Si unajua mwanaume ukiwa naye unazoeana naye, yani sisi wanawake unaweza kuwa na mwanaume hujampenda, lakini kadri unavyozidi kuwa naye kwa ukaribu zaidi unajikuta love ile inaingia kidogo, unaanza kuwa na feel love na yeye, lakini mwanzo inakuwa iko tofauti kidogo. Basi nikaanza kuwa namuelewa hivyo hivyo, tunakaa pale, tunakaa pale. Kama wiki toka mke wake alivyoondoka. Siku nikaanza kuona damu zinanimwagika. Sio hata siku zangu damu zinamwagika. Nikakaa labda siku zimebadilika, kwa sababu sisi wanawake at sometimes mzunguko ule unabadilika, period inakuwa inajirudia au inaweza ikaanza kabla. Labda unaendaga tarehe 28, unaweza ukashangaa tipu ijayo ukaona umeenda hadi tarehe 5, 4 ikavuka ule mwezi au ikawa before. Kwa hiyo siku sasa nikaona damu imewahi. Lakini sikustuka sana kivile kwa sababu inatokeaga hiyo, lakini nikachukulia ni kitu cha kawaida. Ikaenda mwezi unaofuata. Hii sio kawaida. Hii sio kawaida. Nafanyaje? Huku sina neno. Nilijua kabisa ili zongo ili uchawi nimepigwa. Najua Kongo ni wachawi sana. Yaani katika nchi ya watu inaongoza uchawi, Kongo inaongoza uchawi. Kuna uchawi kule. He, mama yangu we. Kama hujaenda kule unaweza kusema love muongo jamani, lakini hebu nenda uone. Kuna uchawi hatari. Basi nasema hili zongo, shapigwa zongo hapa, nitulie kabisa. Utanzania wangu wote ni uweke pembeni. Sasa nafanyaje? Simjui hata mganga mmoja. Machaka yangu yako wapi? Yako Dar es Salaam, yako Tanzania, Dar es Salaam. So nafanyaje? Nikaona hapa sitakuwa mtihani. Kwa mwanaume alivyoona ile hali imekuwa ya mfululizo, akanibadilikia pia mwanaume, akaanza kuwa ananiletea mwanamke mle ndani. Mwanamke kaja
Ilifululiza siku ngapi au kama sijasikia ni siku ngapi ambayo mmefululiza?
miezi miwili, 2 months, miezi miwili imefululiza ile hali. Kwa hiyo ndani ya mwezi tulivyofika tu mwezi, mwanaume kashindwa uvumilivu. Unajua wanaume wanapendaga sana mapenzi. Kwa hiyo unapokuwa eti kila siku wewe una changamoto mara hiki, mara hiki, hawapendi kwa kweli.
Akiangalia mke wake ameondoka kwa sababu yako.
Yeah. Alafu wewe ndo unamletea mapicha picha, anakuwa haelewi. Kwa hiyo alianza kuniletea mwanamke mle ndani na akasema tutalala kitanda kimoja, ulale upande huo, ukiangalia mwenzako jinsi akishughulikiwa, ulale. Na mimi makubwa. Sijawahi kuona mtu ulale mwenzako uone anafanya, sijawahi kuona. Hata kama una changamoto kama ile, kwa kweli inaumiza kwa mwanamke yoyote. Basi kama dharau fulani zikaanza, manyanyaso fulani, ila kula aachi sometimes unaangalia tu vyakula vya kwenye friji vya zamani hivyo unakula. Sababu pale wanapenda kuweka mavyakula kwenye friji hata yaliyolala. Basi ikawa inaenda hivyo. Yule mwanamke anakuja. Wanalala, wana enjoy life, mapenzi yao. Mimi ninawaangalia tu kitandani pale. Nalala usingizi sometimes haupiti kabisa usingizi mpaka labda wamalize shughuli zao zile. Lakini wakiwa sijui wapo tu hivi ile, anakuja najikuta sipo sawa kabisa. Kwa hiyo nikawa nakaa tu, nakaa nikajiuliza sasa hii hali mpaka lini? Na hali ya kuwa mimi hali inaendelea. Mmoja alivyoondoka kazini mimi nikatoroka, nikatoka nje. Kutoka nje nikakutana na mwanajeshi. Kukutana na mwanajeshi nikabidi nimuelezee story nzima. Akasema unaingia ingia mtandaoni, unaweza kuwa unanijua. Unaitwa nani? Love D. Hebu wewe ndo Mtanzania uliokuwa ukitrend mitandaoni na interview changamoto na nini?
Ulikuwaje kwaje ukafika tena huku? Mbona tena unazidi kuwa na changamoto hivyo we binti? Kwani una nini? Nikabidi nimhadisie, bwana kuna moja mbili tatu. Asikitika. Sasa sasa itakuwaje passport nini nini vyote kachukua mwanamke. Design fulani kama kanikomoa eh. Basi akasema mimi nitakufanyia mpango kwa sababu mimi hao mpakani pale wanakuwa wajanja wajanja, afu wanajuana sana na wale madereva wa malori wa Tanzania wale. Si unaelewa? Itabidi tukufanyie mpango uondoke tu, tukupakie kwenye lori. Basi kwa hiyo tukapeana mawasiliano pale. Kwa nimerudi. Kwa ile alipofanya changamoto mchakato ndani tu ya siku mbili ikawa ile hali tayari, na hata siku ya kuondoka mimi nilitoroka. Mwanaume kwa sababu anaondoka kazini, kurudi kwake ni usiku, na mwanaume mke ndo alikutashaondoka. Kwa hiyo nilikuwa na uhuru pale peke yangu. Nikatoka, nikaenda kweli kuna lori fulani hivi nikapanda, hawa madangote hawa. Tukapanda kweli, nashukuru Mungu nilifika salama. Nilifikia tu kwa mganga. First time nilipofika Tanzania sikutaka hata nifikie nyumbani kwa sababu nilijiona sio hali ya kawaida. Nilifikia kwa mganga. Nilifika kwa mganga,
Wapi? Huyo mganga ni wapi?
Nimefikia Tanga, nilienda Tanga. Yeah. Nimefika Tanga, nilipofika Tanga kule nikamwambia mimi nina changamoto cha cha cha. Kwanza nikasema hapa waganga si waongo, maana mganga yule bwana nilipelekwa na mtu tu naye alipata hilo hilo tatizo, akaniambia kuna mganga hivi na hivi. Kwa hiyo sikuwa najua kwamba anaweza au la. Nikasema hapa nikisema nimhadisie, ngoja nione anajua kuangalia vizuri mwenyewe. Akaangalia akadadavua kila kitu, anajua, asema wewe umepola mwanaume wa mtu, kataa. Wewe una bleed mfululizo hapo, kataa. Wewe umepata misukosuko hapo ulipo umerudi, wewe ni wewe, kataa. Wewe umefanya na mimi baba inatosha, twende kwenye tiba sasa. Kwa sababu umeshaeleza mazuri mengi, unashawishi, sijui na dawa itakuwa nzuri. Basi tumeanza chaka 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 chaka, unazungukwa. Na katikati anapiga manyanga yale. Chaka chaka, mwenzangu nimerudi huko mwenyewe nimependeza, nimevaa nimependeza, afu manyanga nyanga yale tofauti kabisa. Mtu akija kabisa anajua huyu superstar, huyu woya nini. Mtu akiangalia huyu Queen Elizabeth huyu. Lakini ndio ukiangalia ndio niko kwenye manyanga pale. Ndio nimekaa siku ya kwanza. Siku ya pili, mbona haikati wewe? Tatizo linaingia haraka, kutoka linachelewa. Mnakuaga wepesi kuyachokoza mambo makubwa, alafu hamyawezi. Basi mimi nimebidi nitulie. Nimekaa chaka chaka wiki ya kwanza, chaka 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 wiki ya pili, unatumia dawa, unaoga, unatawadha hivyo yani. Ndo wiki ya tatu. Oh. Una nini mganga mwenyewe huyo? Kaimba nyimbo hapa, kapandisha majini yake, katoka hapo. Kanipaka madude. Bonge la paka unaambiwa limetoka huku, nakwambia paka jeusi linatoa macho, nakwambia bonge la paka limetoka kwenye mkono huu wa kushoto, kolopwa. Umeona kilichokuwa kinakusumbua? Ananiambia umeona kilichokuwa kinakusumbua? Nikasema nikaanza kuogopa. Kwanza ilibidi ninyenyuke nikimbie kabisa paka nyuma ya nyumba. Rudi tumalizie kazi, unaniharibia kazi we. Mungu wangu, huyo paka vipi? Mbona sio paka wa kawaida? Paka huyo kamwagiwa midawa na kamwagiwa maji kafa yule, na mimi hivyo kufa yule paka tu ti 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 tayari nimepona zile damu yenyewe. Sasa malipo kulipana kumaliza, nikampa pesa yake mwenyewe sema 500,000, nikampa pesa yake, mimi nikawa nimerudi zangu nyumbani.
Hili tatizo ambalo umetuambia au hii kitu ambacho labda umetuambia na umetuhadisia kitu ambacho kilikukuta hii miezi yote 8 labda nusu mwaka, ina ukweli kiasi gani au ina ukweli kiundani gani? Kwa sababu labda ukimya wako wote ndio umeamua labda urudi mjini utuambie kwa kitu kama hichi.
Hapana, ina ukweli. Ina ukweli kwa asilimia zote. Zote kama nilivyokuambia, hata ukitaka vielelezo upewe, utapewa. Meseji zao zipo mpaka leo sijazifuta WhatsApp. Kwa hiyo ina ukweli kwa asilimia zote, na mimi sijawahi kukwambia kitu cha uongo. Wewe Fox mzani unanielewa. Mimi ninapoongea niko serious hivi, huwa naongea ukweli. Labda ningekuwa unaniona ninacheka cheka. Unajua kitu cha uongo kinaletaga masiara sometimes, lakini hivi ninavyoongea ni kitu ambacho kipo kimenitokea kweli.
Kuona kwenye macho yako.
Yeah, sipo sawa kwa kweli. Sio eti mimi eti Kutaka kurudi mjini ndio hivi. Kutaka kurudi mjini jamani sio hivi. Unafanya kitu tu ambacho kinaeleweka watu wakuelewe.
Unajiona mwanamke wa aina gani labda mpaka unapitia vitu kama hivyo?
Siwezi kujua kwa kweli. Mungu ndo anayejua, kwa sababu huwezi kujijua wewe ni mwanamke wa design gani kama hujaambiwa. Unajiona upo sawa tu, lakini unajikuta unapata mara changamoto hii, mara hiki, mara hiki. Lakini siwezi kusema eti sijui najionaje, sijui nini. Mimi naona niko sawa, niko vizuri, niko naonekana ya hivyo tu. Au kwa mtu ambaye ananitazama kwa jicho gani? Sijajua hapo.
Labda hivi hajatokea mwanaume yote labda kutaka labda kukuoa muishi pamoja?
Wanatokea wanaume wengi sana. Sana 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 sana. Mimi bado sijakuwa ile active kukubali kuweza kuolewa, kwa sababu ndoa sio kukurupuka tu. Ndoa sio kama nywele za kichwani kila mtu anaweza kuipata kirahisi na akaimudu. Yaani ndoa inahitajika uvumilivu, kuna changamoto nyingi katika ndoa, inahitajika uwe umejipanga kwa swala la ndoa, sio uingie leo kesho tena unatoka. Hapana, ni aibu sana, bora ukae utulie nyumbani. Sema ndoa inahitaji uvumilivu, upendo. Kuna watu wanajuaga akiingia kwenye ndoa ni kazi moja, tendo tu la ndoa. No, si tendo moja peke yake la ndoa. Ndoa inaunganishwa na mambo mengi, utafutaji wa maisha, ushauri, uvumilivu, usikivu pia. Kama haupo tayari kutulia na mwanaume, usiingie tu kwenye ndoa afu kaanza usumbufu. Usiingie tu kwenye ndoa afu mradi nimeingia, nimeonekana nimeolewa. Hapana, sio kweli. Ndoa inahitaji utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo bado sijakuwa tayari katika hilo kwamba saizi nachukua mtu naanza kumiliki mtu au kumilikiwa. Itakuwa ngumu. Nitakapokuwa tayari basi mashabiki wenyewe wataona shamra shamra za mtandaoni sio za nchi. Ya hivyo tu.
Haya, kutokana na kuzunguka kwako kote na umekutana na wanaume tofauti, sawa? Akitokea mwanaume hapa Mkongo, Mkenya, Mtanzania, ni bora udate na mwanaume gani au uolewe na mwanaume gani?
Mkenya. Wakenya nawapenda sana. Wapo romantic, wako vizuri, wana mapenzi, hawajui kucheat. Wakenya ni wanaume ambao hawajui kucheat katika dunia, yani wanaongoza kwa kuwa waaminifu kwenye mapenzi mpaka kwenye ndoa zao. Wana mapenzi. Mimi nataka kuolewa na Mkenya. Ya hivyo tu.
Na ushatokea kudate na Mkenya?
Sijawahi kudate naye, ila dadangu alikuwa na date na Mkenya sana. Nilifurahi walivyokuwa wakidate, walikuwa wako vizuri, wanapendana, hamna anayemchiti mwenzake, alafu wako vizuri kusema naomba samahani. Haya wanaume wa Tanzania akikuomba msamaha atakaone kama anadhani kwamba utajifanya wewe uko juu zaidi nini, yani hawaombi samahani. Ila wanaume wa Kenya wako down sana, wako vizuri, wana mapenzi, hawapendi kuchitiwa, wanapenda nao pia uaminifu kwa sababu wao ni waaminifu. Yeah.
Wewe ni mwaminifu.
Mimi mwaminifu, niko vizuri na kila sifa kwa kweli. Basi tu sijapata Mkenya.
Labda umepoa sana kweli, mambo yamekukuta.
Mambo ni mazito kwa kweli. Yaani saizi sipo ile kama nimechangamka sana kama zamani. Saizi mambo ni mazito, mambo yameniweka. Lakini nadhani yataisha au yameisha. Nashukuru Mungu sasa hivi nitakuwa vizuri. Tipo nyingine ukija unaweza kukuta niko happy zaidi. Si unajua? Leo inawezekana umenikuta sipo kwenye furaha hivyo kutokana na matatizo, huwezi kuwa na furaha. Jamani, ushaona mtu msibani anacheka, sio kweli. Huyo tena atakuwa mchawi huyo. Yeah.
Haya, sasa kutokana na hayo matatizo, kitu ambacho labda tumekisahau kwamba matatizo yote ambayo umeyapata huko, hukutegemea kukutana na hicho kitu. Ulitegemea furaha, ulitegemea na kukua kwenye kazi zako na kuwa na pesa nyingi, na hizo pesa ulizopata pia ni nyingi, milioni 15 umesema. Sasa unawaambia nini labda kwa mfano wamesikia sasa hiki kitu ambacho umekiongea, hao watu wa huko au huyo mwanaume na huyo mwanamke wake wamesikia hiki kitu chote ambacho umekieleza, na lazima walitegemea kwamba huyo akitoka huko akirudi huko lazima atasema hicho kitu. Unawaambia nini sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi nawaambia wanawake kama wanafuatilia huyu mwanamke na huyu baba kama wamerudiana, sijui kama yani mimi bado sijaelewa mpaka sasa kwa sababu sina mawasiliano nao, ila ninachowaambia tu kwamba kitu walichokifanya kwangu wasirudie kukifanya tena kwa mtu mwingine, ni dhambi, Mungu hapendi. Ya, kwa nini wafanye vile? Lengo lao kubwa lilikuwa nini? Siwezi kujua lengo lao. Sasa huenda lengo lao lilikuwa bado halijatimia, lilikuwa linaendelea. Sasa wasirudie kufanya, maana huo ni ukatili, ni kama uuaji, unyanyasaji pia wa si tusemeje. Kwa hiyo wasirudie tena, sio kitu kizuri. Mimi nawaambia kama wananitazama, kwa kweli sio kitu kizuri. Yes, wabadilike tu.
Na unaambia nini labda kiujumla watu ambao labda wanahisi labda ni tofauti na vile ambavyo unatuambia sisi sasa hivi? Unaambia nini?
Mimi nawaambia tu kwa wale ambao hususani nalenga sana Watanzania wakiambiwa nje, Watanzania wakiambiwa nje kuna kazi, sio nini, hata kuteseka wanateseka sana. Nchi ziko nyingi sana wanaenda Watanzania, watu tofauti. Jamani, wewe acha tu. Kuna watu unaona hapa Tanzania yetu ina amani, mtu anakuja na enjoy life, hakuna anayemtesa. Hebu toka wewe hapa uende huko. Labda uwe na connection maalum ya mtu wa karibu yako sana au ndugu yako. Lakini usikurupuke tu nje unaenda kuteseka huko. Kwanza ukirudi unashukuru. Kwanza mimi nimerudi namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa sababu nilishakata tamaa ya maisha, umenielewa? Kwa hiyo mimi nawaambia tu wabadilike tu, badilike tu wote kiujumla, tusikurupukie nje kwenda, sio pazuri mara nyingi.
Haya bwana, huyo ndo Love D, na nilitegemea bwana kuna mambo mazuri ambayo atakuja kutuambia kwamba huu ukimya ulikuwa vipi. Lakini ukimya ambao ulikuwepo kumbe ulikuwa na vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea au na mimi nilikuwa nategemea. Nilitegemea ni mambo mazuri lakini ni mambo mabaya. Sijajua kwa nini huyu binti au huyu Love D yanamtokea mambo kama hayo kwenye maisha yake. Labda nyumbani hakupo sawa. Nyumbani kweli kupo sawa? Wazazi wanasemaje lakini? Wazazi kweli wanakuruhusu kwa hiki kitu ambacho unakifanya?
Yeah, wananiruhusu wote, wako ridhaa na mimi. Wameniruhusu kufanya ninachokifanya. Ndio mradi tu wananikatazaga kazi ya kujiuza tu basi, lakini kama ninatafuta riziki, naimba, nafanya maigizo, kazi mbalimbali wanaruhusu kabisa swala. Hivyo tu. Kwa hiyo hamna tatizo, ni changamoto tu ambayo inaweza kumkuta hata mtu yoyote. Sio kuwa labda kama haupo sawa ndio ya kukuti, hapana, sio kweli.
Haya ndo maneno ya Love D. Kwa hiyo tunampa pole, tumuombee kwa vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, tumuombee kwa mafanikio yake kwenye kazi ambazo anazifanya. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement na mimi ni Aled.